My prayer today is very simple with you. Amen. Na wewe ndio you are the candidate of your miracle. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wote hapa tumefanya mtihani wa okay, inawezekana tusio wote, lakini naamini wote hapa walishafanya mitihani inaitwa ya form 4 na form 6. Sio eh? Na ile darasa la saba yetu sisi. Unajua darasa la saba yetu sisi ilikuwa na changamoto nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ilikuwa ina kelele mtaani na kelele nyumbani. Nyumbani kelele inaweza ikawa siwe nyingi kama mzee ana hela ya kupeleka private, ila mtaani kelele ni nyingi. Kwa hiyo ulikuwa ukiwa kama mnafanya mitihani shuleni, madarasa mengine yote yanakuwa hayaji shule, na hata mkao wa darasa unabadilika, na hata mzazi wako mwenye mapenzi mema akiwa anakuaga asubuhi, hata kama sio muamini, atakwambia Mungu akakuwezeshe. Na ndani yako unakuwa una ile hofu ya kwenda kufanya mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na ile hofu ya kwenda kufanya mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Ile hofu kuna watu imewafirisha. Ile hofu kuna watu iliwajengea nidhamu ya kuto kujiamini na wakafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kwenye nyumba ya Mungu, ndani yako siku zote hakikisha una hofu ya ibada. Ukiwa una hofu ya ibada, itakujengea mazingira ya kutokuwa na confidence. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ninachosema. Hallelujah. Kuna kitu nataka nikutengenezee very good foundation. Bwana Yesu asifiwe. Then later I'm going to speak a word. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kanisani, hofu ikiwa ipo ndani yako, hali ya kujiamini inakuwa haipo. Ile hali ya kujiamini ikiwa haipo, maana yake unamwachia Mungu katika utatu mtakatifu washughulike na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi ninapokuja hapa, hofu iliyoko ndani mbele za Mungu ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote ukiwa na hiyo hofu, una provoke your miracle. Unachochea muujiza wako, unachochea ufahamu wako, unachochea uelewa wako, na Mungu anakubariki. Amen. Amen. Shuleni tumesoma na watu, mkitoka kwenye mtihani wanaweza kukutishia ukafa. Anakwambia pale nimefunika yote. Yaani pale alikuwa anataka 1, 2, 3. Yaani pale mimi shughuli nimemaliza. Lakini matokeo yakija. Matokeo yakija. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sawa. Leo tunaenda kushughulika na afya zetu. Mwambie jirani yako, leo tunaenda kushughulika na afya zetu. Mwambie tunaenda kushughulika na baraka, lakini katika kipengele cha afya. Ninaomba unisomee lile andiko.
Waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa pili. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Tena
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Mungu kalibariki neno lako likatuponye na kutukomboa in the mighty name of Jesus. Amen. Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa nini niseme hili ni jambo la kibaraka? Kwa nini niseme hili ni jambo la kibaraka? Kwa sababu ndani yake kuna kufanikiwa na kuwa na afya. Most of us tuna claim baraka za Mungu kwenye maisha yetu. Wewe jirani yako, umeiombea lini afya yako kwa mzigo? Mgeukie tena mwambie, umeiombea lini afya yako kwa mzigo? Amekujibu lini? Yaani kama umekaa na mume wako au mke wako sasa ndio pazuri, kwa sababu si mnajuana na 20. Eh? Eh? Biblia inasema baraka za Mungu hazichangamani na huzuni. That's okay. Na kinyume cha laana ni baraka. That is okay. Lakini once the Bible inapokuja kusema mpenzi, ninaomba ufanikiwe, maana yake kufanikiwa ni kipengele katika baraka. Afya ni kipengele katika baraka. Kwa sababu afya ikivurugika hauwezi ukazifurahia baraka za Mungu. And let us say nanunua gari 0 kilometer, new brand, gari ya milioni 900 au bilioni, maana nishavuka kila laana ya ukoo, alafu siwezi kuendesha kwa sababu ninaumwa. Hiyo ni dhambi kubwa sana. Yaani Mungu amekusaidia, umejenga, unapandisha ngazi, alafu huwezi kupandisha ngazi kwa sababu unaumwa. Hiyo ni dhambi kubwa. Kwa sababu what if ahead of you kuna biashara kubwa ambayo inahitaji kufikiri kwako na nguvu ya mwili wako, alafu shetani anajua kuna baraka mbele yako na anajua kabisa kufanikiwa kwako ni chini ya influence of the blessing, chini ya shinikizo la baraka. Shetani ni rahisi akakutengenezea ugonjwa. Anakutengenezea ugonjwa ambao anajua kabisa kilichopo mbele yako hauwezi ukakifurahia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani anataka kupiga na ugonjwa, yani ile tu hela yako imeingia pap, alafu unakuja ugonjwa ambao matibabu yake yanaenda exactly na ile amount uliyoipata. 99 of diseases, asilimia takriban 99 za magonjwa mengi ambayo yanatutesa kwenye maisha yetu ni magonjwa ya kiroho, na most of them yako kwenye DNA zetu, kwenye damu zetu. Listen to me very careful. My time today is very little, lakini nataka nikusaidie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia 99 ya magonjwa mengi yanayosumbua maisha ya watu ni ya kiroho. I've been doing deliverance. Nimekutana na watu ambao they are sick, they are sick, they are sick. Na unamwombea, that evil spirit inalipuka, inasema huu ni ugonjwa wa damu yao. Listen to me, ni ugonjwa wa damu yao. Sasa ni sawa kwenye familia. Labda wanawake niwaulize wakina mama kwa moyo unyenyekevu kabisa. Wewe ni mara nyingi lini ulimwangalia mtoto wako ukasema hii ni damu yangu? Lini? Watu gani kwenye familia wanapenda kusema hii damu yangu haipotei? Eh? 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 Wanaume ndio wanasemaga hii ni damu yangu haifanyaje? Na mashangazi kwamba huyu hii ni damu ya kwetu haiondoki. Yoyote anayesema hii ni damu yangu, Inamaanisha ana nguvu ya kiutawala. Ana nguvu ya kiutawala. Kwa hiyo most of diseases, magonjwa mengi asili yake ni kwenye DNA. Magonjwa mengi ni tumeunganishwa nayo katika urithi ambao tumetoka. Most of diseases, magonjwa mengi yanaletwa na asili za nyumba tulizotoka. Na magonjwa mengi yanakuwa yana madai kiadhabu. Lakini sababu kubwa ya magonjwa ni ipi? Kupiga baraka. Kupiga baraka. Kupiga baraka. Na rafiki yangu mmoja nikapita barabarani nikamkuta anafanya mazoezi, anakimbia. Nikacheka sana. Nikampigia honi. Nikamwambia tukutane Salt. Nikamwambia Salt. Akaja pale Salt. Nikamwambia mniambie, give me the secret. Hii tabia mazoezi imeanza lini? Akaniambia nimeota Mungu anaenda kunibariki na hela nyingi sana. Kwa hiyo nimeona kuliko hizo hela wakala wengine, wacha nifanye mazoezi niimarishe nini? Niimarishe afya ili hela zangu nile. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nyumbani kwetu kila ambaye akitaka kupata baraka za mafanikio wengi waga wanaumwa. Sasa nimeona nifanye mazoezi, maana nilipota tu ile ndoto nikaenda hospitali kufanya check up. Daktari akaniambia kuna shida fulani, usipofanya mazoezi iko kitu kinaondolewa tu kwa mazoezi. Sasa ana mwili kama wa kwangu. Ana mwili kama Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. My point is this. Sio kwamba watu wanene ndio wana afya mbaya, hapana. Nimesema ana mwili kama Kuna watu wana miili lakini wako very strong kuliko wenye mwili kama wa kwangu. Ila kwao watu wa DNA ya kwao changamoto kubwa walionayo ni afya. Unajua, watu wakasema mbona zamani nyumbani kwetu watu walikuwa paka wanakufa waumi wagonjwa. Zamani ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi ukiumwa utaenda kucheki afya hospitali. Ukienda kucheki afya hospitali utaambiwa una ugonjwa fulani. Na tabia ya magonjwa yote ambayo ni ya kiroho, ukishaambiwa tu una ugonjwa fulani, huo ugonjwa wa tabia ya kutengeneza hofu. Magonjwa mengi ya kiroho, unapopata taarifa ya kwamba kuna ugonjwa fulani, ambacho kinajengeka ndani yako ni hofu. Kwa nini hofu waga inajengeka? Hofu waga inajengeka ili waweze kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kwenye ibada ya fagia fagia, napenda sana kutoa huu mfano. Alikuja mzee mmoja na watoto wake. Waliokuwepo watoto wake walikuwa wangapi? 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 Wangapi?
Watatu. Watatu.
Huyu mzee alikuja na watoto wake wangapi? Watatu. Alikuwa anatokea wapi? Kusini huko Swiss wapi? Kusini, mimi najua ni kusini. Kusini sio ya huku. Nyanda za juu za kusini mbele ya Iringa huko. Wapi? Nyasa eh? Nyasa iko wapi kwani? Eh? Ah, kwa niko sahihi, nyanda za juu za kusini eh? Unajua kuna kusini, kuna nyanda za juu za kusini na kusini kwa kina mjomba. Sasa mimi niko ofisini, natoka na kuja huku. Ninapoingia nakuta mtoto wake, nafikiri si ni mmoja, si yuko hapa chini, wa kiume, very young, mdogo sana. Yeye mzee amekaa pale. Na yule mzee kwa mujibu wa nyumbani kwao, yeye ndo hatakiwi kuhama pale kijijini. Yeye ndo kaachiwa nini? Boma.
Lakini kwa sababu ni mwalimu amejitahidi pia kuhakikisha watoto wake wanafanyaje? Wanasoma. Kwa hiyo alikuja Dar es Salaam apeleke watoto wake Mloganzila kwa ajili ya matibabu. Familia moja, watoto watatu wanaumwa. Kwa wakati nimeingia ndani yangu nikasikia ombea huyu na ndugu zake. Na mimi sikujua kama na ndugu zake huyu kijana. Wakati tunaanza kuomba hapa, moyo wangu ukawa unagoma. Nikasema amekuja na nani huyu? Akasema mzee akasimama. Nikamwambia umefikaje hapa? Niliambiwa na binti yangu moja kwamba kuna maombi mahali. Nikamwambia sawa. Nikamwambia mpigie simu mke wako. Mpigie simu mke wako. Sasa magonjwa na mke wake kupigiwa simu kuna uhusiano gani? Nikamwambia hii kitu ni attack kwenye viuno vyako vya uzazi, lakini kwa kuwa tumbo la uzazi ndio linapokea, kwa hapa labda tudili na tumbo la mama kwanza. Anapigiwa simu mama, simu haipatikani. Nikamwambia mzee, sina majirani, tafuta. Hawa wafunguki paka mama afanyaje? Niombe naye kwa njia ya simu. Kwa hiyo wakatolewa wakapelekwa kule. Mama haipatikana, nikaitwa nikaenda kule. Nikaanza kuomba na yule mama. Nilipokuwa naomba na yule mama, hawa kina Beni si mlikuwepo? Sasa mnisaidie kushuhudia. Watu wakafikiri na wapanga hapa. Si tulikuwa wote mzee?
Ndio.
Kwa naomba na mama, watoto wanapigika hapa chini watatu. Si magonjwa ya mifupa, vurugu zote. Wakafunguliwa kabisa. Nikamwambia mzee, niaminishe ili imani yako imalike na waliokuwa hapa imani yao imalike. Nenda kule kule hospitalini Mloganzila, wapime tena Jumatano uniletee majibu kabla hujaenda wapi? Nyasa. Yule mzee akaniambia, mchungaji, nafanya haraka nakuja. Jumatano nikaonana naye. Magonjwa yote yalikuwa kwa watoto wake, hata mmoja alikuwepo. Tunaposema haya ni magonjwa ya damu yetu, maana yake ni ugonjwa ulioko katika mila na desturi ya urithi wa mahali unakotoka. Na siku zote haya magonjwa, listen to me very careful. Na siku zote haya magonjwa yanasimama mahali ambako kuna mabadiliko ya majira kwenye maisha ya mtu. Mwambie jirani yako nilichosema. Panapokuwa pana mabadiliko ya majira, panapokuwa kuna mabadiliko ya majira, adui anapoona ya kwamba kuna mabadiliko ya majira kwenye familia, ni rahisi pakawa pana baraka ya mtoto, alafu mtoto akazaliwa moyo wake mkubwa. Wangapi wanakumbuka mtoto mmoja aliletwa hapa baada ya kuponywa, alikuwa na changamoto ya moyo mkubwa kwenye ibada ya Jumamosi. Yule mama alitokea Musoma wapi? Musoma. Baada ya kupona akapewa jina la John nini? John Junior. Panapokuwepo pana mabadiliko ya majira, ni rahisi adui akaweka ugonjwa paka kwenye familia. Kwa lugha inabadilika, inahamia katika ugonjwa. Panapokuwa pana mabadiliko ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, panapokuwa pana mabadiliko ya season kwenye maisha, majira yanapokuwa yanabadilika, ni rahisi ugonjwa ukaja. Na ugonjwa unapokuja, ukikuta hakuna kinga ya kutosha ya kiroho, ugonjwa unatawala. Ndio pale ambako umepeleka mgonjwa hospitali, unaambiwa, hey jamani, tumeambiwa tu ghafla moyo umeferi, figo zimeferi, nini na nini, amekata roho. Unaweza ukafikiri ni kitu kilichotokea dakika moja. Hapana, huu ugonjwa tayari ulikuwepo kwenye damu yake. Kwa kwenye ulimwengu wa roho huu ugonjwa ulikuwepo, ulikuwa unasubiriwa tu uweze kuwa halisi katika majira husika. Ugonjwa Mtu anaweza akatembea nao hata miaka 50. Siku anayoenda hospitali ule ugonjwa ukajulikana, sio ndo ilikuwa mara ya kwanza ule ugonjwa kuwepo kwenye maisha yake. Ule ugonjwa ulikuwepo, ila ulikuwa umefichwa. Leo I'm going to pray for you. Ugonjwa wowote uliofungwa katika umri fulani kwenye maisha yako usiweze kuchukua nafasi. Haleluya. Haleluya. Kwa Biblia inaposema mpenzi, naomba ufanikiwe, maana yake Mungu anaelewa baraka lazima ziendane na afya. Baraka lazima ziendane na nini? Na afya. Ndio ukienda kwa wenzetu Europe, insurance za afya ziko juu, matibabu yako juu, kwa sababu wanaamini kabisa afya ndio mtaji muhimu zaidi kwenye maisha yetu. Lakini sisi hapa ujikute haujaajiriwa. Yaani mtu akiwaza bima ya afya tayari anajua ana shida. Labda anatakiwa afanye inaitwa nini? Dialysis nini? Ndio watu wanahangaika kutafuta nini? Lakini mtu akana bima ya afya kwa ajili ya security wangapi? Labda wengi walioajiriwa. Wananchi wa kawaida ni wachache. Kwa nini? Tunachukuliaga afya ni kitu cha kawaida. Lakini I'm telling you, even God knows. Mungu anajua kabisa baraka zako na afya zako. Baraka ipo kwenye kipengele cha kufanikiwa kwako. Ndio anasema kama vile roho yako inavyofanikiwa. Maana yake afya ni kitu cha kiroho. Mwambie jirani yako afya ni kitu cha kiroho. Mwambie jirani yako afya ni kitu cha kiroho. Mwambie jirani yako afya ni kitu cha kiroho. Nisomee Zaburi 38 mstari wa 3.
Hamna uzima katika mwili wangu
Biblia inasema hakuna uzima katika mwili wangu,
kwa sababu ya ghadhabu yako,
kwa sababu ya ghadhabu yako,
wala hamna amani mifupani mwangu
wala hamna amani wapi? Wala hamna amani wapi? Wanaumwa mifupa mpo? Leo mtaenda kupona, amen.
kwa sababu ya hatia zangu.
Kwa sababu ya
Hatia zangu.
Biblia inaposema ya kwamba hakuna uzima wala hakuna amani, alafu anaweka neno ghadhabu, anaweka neno hatia, anaweka neno ghadhabu, alafu anaweka neno nini? Alafu huku tukisomaga kwenye maombi ya rehema tunasemaga katikati ya ghadhabu yako. Maana yake katikati ya kughadhabika kwako, katikati ya hasira ulionayo, Mungu rehemu. Maana yake magonjwa mengi waga yanakuja kwa sababu ya adhabu kwenye ulimwengu wa roho. Listen to me. Mungu anaweza akaruhusu shetani aweke ugonjwa kwako. Kwa nini Mungu anaweza akaruhusu shetani aweke ugonjwa? Ni pale anapokuta katika ile misingi ya familia kuna adhabu ambayo aliiachilia, na alipoachilia hiyo adhabu katika hiyo misingi ya familia, kuna ugonjwa ambao uliachiliwa. I'll come where you are, don't worry. Ghadhabu ya Mungu ndiyo upelekea Mungu kutangaza adhabu. Dhambi ilipoingia ilikuja kufunika utukufu wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Ikaja kututengenezea paka kipimo cha miaka ya kuishi. Kwa hiyo dhambi ilipoingia ilitengeneza ghadhabu katika moyo wa Mungu. Na adhabu mojawapo ambayo Mungu aliachilia ni ya magonjwa. Ni ya magonjwa. Kwa hiyo kama ugonjwa unaletwa na ghadhabu, maana yake katika ghadhabu Mungu hutoa adhabu. Mungu akitoa adhabu kwenye familia, akasema katika familia hii kila akifika mahali pa kuvuka, hakuna atakayevuka miaka 50, hakuna atakayevuka miaka 45, hakuna atakayevuka miaka 30. Utapata picha, wewe haujui lile wala lile.
Unapiga tu maisha yako mteremko. Kanisani tukija kusema jamani tunaomba kwa ajili ya magonjwa, hata habari hauna. Unasema pastor naye jamani. Yaani katika prayer point zote hizi, hii afya nini leo? Sasa siku ukiwa pale umewekwa, umepimwa ukaambiwa figo. Figo. Utakumbuka paka rangi ya suti nilovaa. Praise the Lord. Praise the Lord. Panapokuwepo na ghadhabu pana adhabu. Kama dhambi kwenye bustani ya Eden ilimtoa mwanadamu kwenye nafasi. Mwanadamu alipotoka kwenye nafasi kwa njia ya dhambi, maana yake kuna hasira ya Mungu iliwaka. Na hiyo hasira ya Mungu ilipowaka, mlango wa magonjwa ukafunguliwa. Siku zote jifunze kuona laana nyuma ya magonjwa. Siku zote jifunze kuona adhabu ya Mungu nyuma ya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako nilichosema. Rudia tena, rudia tena, rudia tena, mweleweshe, mweleweshe. Mweleweshe tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maandiko yanasema kama kuna hatia, maana yake hatia ni madai. Kama kuna hatia, maana yake nyuma ya hiyo hatia kuna madai. Haya madai ni yapi? Kwenye boma hili, kwenye familia hii, ugonjwa fulani ndio uwepo. Labda nikuulize, kwa nini mara nyingi mtu akienda hospitalini na one case? Yaani siku zote mtu akienda hospitalini na one, ndio kesi nyingine zinafanyaje? Yaani sana magari ya mzungu, magari ya mzungu utapeleka ikiwa na fault ya kitu fulani. Alafu fundi akiwa anasoma anakuambia, kuna fault nyingine hii hapa. So namuuliza fundi, mbona nilikuwa ninatembea tu? Anasema, unajua kuna fault nyingine. Kwa nini? Anakuambia kuna shida nyingine, waga zinajihifadhi tu, zinajihifadhi tu, zinajihifadhi tu, zinajihifadhi tu. Mwaka huu 2024, zamilia kuepuka adhabu ya Mungu katika kipengele cha magonjwa. Na kipindi ambacho unajiona mzima ndio kipindi cha kuomba sana toba na rehema juu ya madhaifu katika miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. One day nilikuwa nimechoka, I was very tired. Kwa nilikuwa nimekaa kwenye kiti, my little boy akaniambia, "Daddy, what's wrong?" Nikamwambia, "I'm tired." Akaniambia, "Are you sick?" Nikajiuliza mahusiano ya kuchoka na kuumwa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nakwambia hivi, siku zote ugonjwa ukiwepo ndani yako, ni rahisi ukajiona hali ya kuchoka kimaisha. Kumbe nyuma ya hali ya kuchoka kimaisha kuna ugonjwa unakutafuna ndani kwa ndani. Ndio maana utaambiwa unaumwa moyo, unawaza nini? Sasa jiulize, kuwaza na kuumwa kuna shida gani? Kuna fagia fagia moja hapa, nilishughulika na migongo kupita kawaida. Na uzuri kuna binti yangu moja praise and worship, nafikiri Yesu ni daktari au anajua hayo mambo. Kwa hiyo kila mtu alikuwa akijielezea akawa anatuelezea kitaalamu. Nikaombea wale watu mpaka kesho kutwa na mpaka Yesu atakaporudi, na kuhakikishia hawataumwa tena. Wamepima na kupima, wamepima na kupima. Wengine unawaombea unakuta kuna mamizimu yamekaa huko. Wengine unawaombea unakuta kuna mauchawi yamekaa huko. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me very careful. Kama kuna ghadhabu ya Mungu na hatia ya Mungu, mwili wako hauwezi kuwa salama. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 24 mstari wa 14 wa 15, unakutana na habari ya Daudi. Daudi ambavyo alipoingiwa na roho mchafu akaamua kuhesabu wana wa Israel.
Ghadhabu ya Mungu ilipokuwa kubwa kwa wana wa Israel, Mungu alifanya nini? Mungu alichokifanya, Mungu aliachilia tauni. Tauni ulikuwa ni ugonjwa. Tauni ulikuwa ni ugonjwa. Tauni ulikuwa ni ugonjwa. Nilikuwa namwombea mtu mmoja. Ugonjwa umetokana na nini? Ni alikuwa anafokeana na mke wake nyumbani. Kwa mke sasa akawa anaongea kama vile cherehani iliyofungwa mkanda mpya ya umeme ile. Wakati mke anaongea sana, akaanza kusikia kichomi kwenye moyo. Alafu ghafla akaanguka. Na mke, maana yule ameweka kamera. Kwa alipotoka hospitali akaenda kupreview, ilikuwaje nikaanguka. Kwa hiyo akawa anakumbuka wakati mke wake akitupa mikono hivi, akitupa mikono hivi, anakumbuka hapa alikuwa ananiambiaje, utakufa tu wewe. Na mimi hawa watoto hawanisumbui, nitawalea. Nitawalea. Anatoa maneno, kumbe na yeye kwao kuna adhabu ya ugonjwa wa moyo unaoendana na kisukari. Kwa hiyo ulikuwa unatafuta kisa. Kisa kipi? Wacha mke awe sababu. Sababu hata kama akikufia tu, hata kama una moyo wa msamaha, ile uko tu nyumbani unaumwa, ukigeuka unamwangalia, raha inatoka wapi? Kwa wakati anaelezea akaniambia, pastor, sio kwamba simpendi mke wangu, ila naishi kwa madawa. Hii kitu ni tocha kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nini kitu kinasubiriwa? Ni tukio lipi? Majibizano. Na yamkini hata mke wake akudhamilia ni hasira. Maana unajua pia kuna watu wana ni nini? Ni hasira ikamfanya akawa na maneno, ghadhabu ikatengeneza. Lakini akanambia hata baba yangu alisimamishwa kazi ghafla. Kwa hiyo siku alioitwa kupewa barua kusimamishwa kazi ghafla, hapo hapo alipata heart attack. Praise the Lord. Nataka uelewe kitu kimoja. Nyuma ya magonjwa mengi kuna hatia. Nyuma ya magonjwa mengi kuna hatia. Daudi anahesabu wana wa Israel. Kosa lake lilikuwa ni lipi? Alienda kinyume na maelekezo. Kwenda kinyume na maelekezo ya Mungu, hatia ikawa kwake. Alipohesabu watu wa Israel, watu walikufa wengi, na wote waliokufa hawakuwa na kosa. Kosa lilikuwa kwa nani? Walilisi kosa la nani? La kiti. Kiti cha nani? Cha mfalme aliyekuwa kiongozi mkuu. Maandiko yanasema watu walikufa kwa upanga, walikufa kwa tauni. Tauni ulikuwa ni ugonjwa ambao Mungu alikuwa anauachilia, kwamba ni ugonjwa uliobeba adhabu ya kuangamiza uhai wa wana wa Israeli. Daudi alipomgeukia Mungu, wakati malaika anaenda kuachilia maangamizo ya mwisho, maandiko yanasema Daudi akaanguka, akaanza kuomba rehema kwa Mungu. Alipoomba rehema kwa Mungu, Mungu ndo akarejesha afya katika taifa la Israeli. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mungu anasema ikiwa hamtafuata miungu ya kigeni, mimi Mungu nitawabariki na nitaondoa ugonjwa katikati yenu. Nitaondoa ugonjwa katikati yenu. Most of diseases, magonjwa mengi nyuma yake kuna hatia. Kama Mungu anakuja nikusomea andiko hili alafu tusimame. Kutoka 23:25. Nasoma kama ilivyoandikwa, Kutoka 23:25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako. Sasa nikuulize, Let me discuss with your neighbor. Hapa na Yohana kuna tofauti gani? Hapa na Petro kusoma Mwanzo Yohana ngapi? Waraka kuna Yohana ngapi? 1:2. Na hapa Kutoka kuna tofauti gani? Jadili na jirani yako. Kutoka 23:25. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hakuna tofauti. Maana hapa anasema nitakubariki. Nitakubariki, nitakubariki na chakula chako na maji yako. Alafu anasema nitakuondolea ugonjwa kati yako. Nitakuondolea na ugonjwa kati yako. Maana yake kuna magonjwa ambayo yanaandaliwa mbele yako, na kuna magonjwa ambayo yako ndani yako hujijui, na kuna hali ya kwamba unajijua wewe ni mgonjwa. Aina ngapi hizo? Ugonjwa ulioko na ugonjwa ambao haujui, na ugonjwa ambao uko ndani yako unajijua ya kwamba I'm sick. Simama hapo leo. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Close your two eyes. Nyosha mkono wako juu. Mungu wa haki, Mungu wa rehema, tuko mbele ya uso wako, tuko mbele ya madhabahu yako. Mungu wa haki na Mungu wa rehema. Nyosha mkono wako juu kabisa wa kulia. Sema Mungu wa haki, Mungu uliye kimbilio. Mungu wa haki na Mungu uliye kimbilio. Wewe ndio uliye Mungu wa rehema. Nimekukimbilia siku hii ya leo. Nimekukimbilia siku hii ya leo. E Mungu uliye hai. E Mungu uliye hai. E Mungu uliye hai. E Mungu uliye hai. Juu kabisa huo mkono wako. So Mungu wa haki, nimekukimbilia siku hii ya leo. Neno lako nimelisikia. Neno lako nimelisikia ndani yangu. Neno lako nimelisikia ndani yangu. Neno lako nimelisikia ndani yangu. Neno lako nimelisikia paka mifupani mwangu. Neno lako nimelisikia paka kwenye mfumo wangu wa damu. Na niko mbele ya uso wako siku hii ya leo. Na niko mbele ya madhabahu yako siku hii ya leo. Ninakusihi Mungu wa haki. Ninakusihi Mungu uliye kimbilio. Nimeelewa ya kwamba magonjwa mengi asili yake ni kiroho. Nimeelewa sana ya kwamba magonjwa mengi asili yake ni rohoni. Nimeelewa ya kwamba magonjwa yaliyoko nyumbani kwetu, magonjwa yaliyoko kwenye mfumo wa damu, mengi asili yake ni rohoni, mengi asili yake ni kiroho, mengi asili yake ni kiroho. Leo mbele ya uso wako, leo mbele ya madhabahu yako, nimekukimbilia Mungu wa haki, Mungu wa rehema, katikati ya ghadhabu, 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 kumbuka rehema, katikati ya hatia, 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 hatia ya magonjwa, hatia ya magonjwa iliyonifunika kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, kwenye mfumo wa damu, kwenye mfumo wa viungo vya mwili, kwenye mifupa, kwenye mifupa, kwenye mifupa, kwenye mifupa, kwenye damu, kwenye viungo vya mwili, kila hatia, kila hatia, kila hatia, kila hatia, kila hatia ya ugonjwa, kila hatia ya ugonjwa, kila hatia ya ugonjwa, kila hatia ya ugonjwa, leo kwa damu ya rehema, kila hatia iliyowekwa kwenye miili yetu, Yale magonjwa yaliyofungwa ndani ya umri, yale magonjwa yaliyofungwa ndani ya miaka, ndani ya nafasi ya kuzaliwa, ndani ya nafasi ya kuzaliwa, kwa damu ya rehema leo ninaomba rehema juu ya hayo magonjwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyosha juu, Mungu wangu, nyosha juu mkono. Kuna watu ugonjwa wao utaondoka kwa kutapika hapa hapa. Nyosha huo mkono juu. Kuna watu magonjwa yao yataondoka hapa hapa. Nyosha huo mkono wako juu. Sema, e Bwana, popote ugonjwa ulikofichwa, popote ugonjwa ulikofichwa, damu ya rehema, damu ya mwana kondoo ifuatilie hayo magonjwa, hayo magonjwa. Tulia tu kimya. Kwa mamlaka nilionayo na kwa sauti ya mamlaka nilionayo, mimi nakutuma hapo ulipo. Toa mkono wa kushoto kwenye tumbo. My God is here. God is here. Nataka mkono wa kulia. Access be everywhere. Toa kabisa, usishike tumbo, usishike tumbo. Katika huo mkono wa kulia ulionyosha, na ugusa na nguvu ya ukombozi kwa habari ya afya. Na ugusa na nguvu ya uponyaji. Na ugusa haya, weka, weka, weka. Something is taking over. Wake up in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Vizazi vinaachiliwa. Damu inapita. In the mighty name of Jesus. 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 Sickness. Sickness. Out. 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 Wale ambao kwao kuna adhabu ya magonjwa, wale wanawake ambao kwao bibi yao alibebeshwa adhabu ya ugonjwa, yule bibi yako alibebeshwa adhabu ya ugonjwa, yule bibi yako alibebeshwa adhabu ya ugonjwa, yule bibi yako alibebeshwa adhabu ya ugonjwa, na huo ugonjwa ukaurithi, na huo ugonjwa ukaurithi, na huo ugonjwa ukaurithi. Huo ugonjwa utoke sasa, huo ugonjwa utoke sasa, huo ugonjwa utoke sasa, huo ugonjwa utoke sasa. Vimbe ziondoke, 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 in the mighty name of Jesus. Kuna wanawake watano, vita ya ugonjwa ulionayo ni kwa sababu Mungu anataka atumie asili ya huko ulikotoka upitishe watumishi wa Mungu. Alafu nasikia Bukoba, si kwa nini Bukoba? Nasikia Bukoba. Nimekuwa na mzigo sana kwenye moyo wangu kwa habari ya asili za kule watu wanakotokea. Ninaona kuna mtu, naona mtoto mdogo mchanga ameshika mic alafu anapokonywa. Alafu naona tumbo la mama yake linachomwa kisu. Naona tumbo la mama yake linachomwa kisu. Mungu ananiambia kuna matumbo ambayo Mungu aliyaweka wakfu ili aweze kubeba shauri lake. Ili aweze kubeba shauri lake. Hapo kati, ili aweze kubeba shauri lake. In the mighty name of Jesus. Nyosha mkono wako kulia tena juu. Utoe kwenye tumbo. Karabashakara. Hawa, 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 hawa. In the mighty name of Jesus. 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 Aramashata ramasata. Nasikia pwani, pwani, pwani. Kuna mtu asili yao Ya pwani, na huko kwenu kuna kiti cha kiganga, na wanajua kabisa maombi ya toba ulionayo yanaandaa jemedari atakayekuja kuangusha hizo ashera, atakayekuja kuangusha huyo mungu wa bahari. In the mighty name of Jesus, afya yako iachiliwe, afya yako iachiliwe, afya yako iachiliwe in the mighty name of Jesus. Sema mimi niliye mwanamke, mimi ni sana umande wa asubuhi, mimi ni chombo cha ibada ambacho ni teule, nilitengenezwa katika misingi hiyo. Ile hukumu ya magonjwa ya nyumba nayotoka, familia niliyoenda au familia nayotoka, ile hukumu ya magonjwa ifutike sasa, ifutike sasa, ifutike sasa, magonjwa yafutike sasa. Haya, kanisa zima, sema kwa jina la Yesu, kila ugonjwa nilioulisi kwenye nyumba ya baba yangu, kila ugonjwa, kila ugonjwa, sema iwe ni pressure, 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 out, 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 toka, toka, toka. Sema kwa jina la Yesu, magonjwa ya moyo ambayo yametengenezwa ndani ya umri yawe tayari yapo, au yanasubiria wakati, au yanasubiria wakati, yawe tayari yapo, yawe tayari yashajulikana. Katika aina tatu hii ya kimfumo, damu ya Yesu Kristo, shughulika na pando la magonjwa, shughulika na pando la magonjwa, hayo magonjwa ya moyo, hayo magonjwa ya moyo, hayo magonjwa ya moyo, out, toka kwa damu ya Yesu. Najifarakanisha na magonjwa ya moyo kwa damu ya Yesu. Najifarakanisha na magonjwa ya moyo kwa damu ya Yesu. Najifarakanisha na magonjwa ya moyo. Sema kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya figo, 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 toka, toka, toka! Magonjwa ya figo, achia mwili wangu, achia mwili wangu, ewe ugonjwa wa figo, hata kama ulimaliza wengine katika nyumba nayotoka, hata kama ulimaliza wengine katika nyumba nayotoka, lakini kwangu mimi ugonjwa wa figo hautanifaa, hautanifaa. Toka, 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 toka. Listen to me. Imeandikwa tumpinge shetani naye atakimbia. Imeandikwa tumpinge shetani naye atakimbia. Kwa unaposema useme out au toka nje, speak with authority. Sema kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa ya kupoza, magonjwa ya kupoza upande wa kulia, magonjwa ya kupoza upande wa kulia, out, out. Magonjwa ya kuanguka ghafla na kupata stroke, magonjwa ya kuanguka ghafla na kupoza, ewe mbegu ya ugonjwa wa kupoza, out, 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 out. Sema ewe stroke, ndio ugonjwa wa kupoza huo. Sikia neno la Bwana. Ugonjwa wa stroke hiyo unasubiria umri, huo unasubiria majira mapya ili unitandike nao. Leo nakuwa hai, Leo nakuwahi, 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 leo nakuwahi. Sema kwa hasira ya Mungu iliyoko ndani yangu, ugonjwa wa kupoza upande wa kulia, out, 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 toka. Sema kwa jina la Yesu, ugonjwa wa kupoza najifarakanisha nao, najifarakanisha nao. Sema ewe nafsi yangu, tamka jina lako, tamka jina lako. John Christopher Sembatwa, tamka jina lako, tamka jina lako tena, tamka jina lako tena, tamka jina lako tena, tamka jina lako tena. Sema kwa jina la Yesu, ewe ugonjwa wa kupooza, hautanifuata, hautanifuata. Jina langu ndiyo nafsi yangu, najifarakanisha nayo magonjwa ya kupooza upande wa kushoto, upande wa kushoto, upande wa kushoto. Out, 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 out. Sema kwa jina la Yesu, yale magonjwa ambayo mtego wake uko chooni, mtu anaanguka ghafla, anapoteza fahamu, anapoenda hospitali anaambiwa kuna ugonjwa umejulikana. Na mimi leo hii ugonjwa namna hiyo ninaukataa. Nyosha mkono wako kulia juu, tulia kimya. Mungu hawezi akakubariki alafu aachilie neno la namna hii kwa wakati huu wa robo mwaka, aruhusu ugonjwa kwako. Nisikilize enyi magonjwa, hata kama mmekula amini. Magonjwa, hata kama mmekula amini, hata kama mmekula amini, Mungu hajatuita tuzikane humu ndani. Umetuita tutangaze uzima kwenye maisha yetu. Hujatuita tukimbizane na misiba, ile hila ya adui kwenye magonjwa. Yamkini mengine Mungu sijayatamka, yako yaliyofichika kwenye mfumo wa damu. Magonjwa ya kwenye damu, magonjwa kwenye damu, magonjwa kwenye damu, magonjwa kwenye damu yatoke, magonjwa kwenye damu yatoke, magonjwa kwenye damu yatoke, magonjwa kwenye damu yatoke. HIV ziondoke, HIV ziondoke, HIV ziondoke, HIV ziondoke. Kinga zilizopungua ziongezeke. HIV ziondoke, HIV ziondoke, kansa ziondoke, kila ugonjwa, kila ugonjwa. I clean your blood, I clean your blood, I clean your blood, I clean your blood, I clean your blood today. I clean your blood, I clean your blood. Naitakasa damu yako kinyume ya kila ugonjwa, kansa, presha, kisukari, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya mgongo, vichomi, toka, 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 toka. I clean your blood. I clean your blood. I clean your blood. Sema kila mtego wa ugonjwa uliotengenezwa kichawi, enyi wachawi, popote mlipochukua nguo zangu au nywele zangu au kitu changu chochote, mkaenda kutengenezea ugonjwa, huo ugonjwa utoke ndani yangu. Sema out, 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 out. Sema jina la Yesu, hakuna ajali yoyote itakayonivaa. Kila ulemavu kwenye maisha ambao umetengenezewa mtego wa ajali, out.
Sema kwa jina la Yesu, kila ajali iliyotayarishwa mbele yangu najifarakanisha nayo, najifarakanisha nayo, najifarakanisha na kila ajali. Sema ewe ajali, hautakata miguu yangu, hautakata mikono yangu, wala mgongo wangu, wala macho yangu, wala masikio yangu. Sema mimi na wa nyumba yangu, mimi na wa nyumba yangu, ewe ajali, hautatupata, hautatupata, hautatupata. Ewe ajali barabarani, ajali kwenye maji, ajali ya moto, ajali ya moto, ajali ya moto, ajali ya moto, ajali ya kwenye magari, ajali ya kwenye ndege, ajali ya kwenye ndege, ajali ya kwenye treni, ajali ya kwenye treni, kila ajali, ajali ya pikipiki, ajali za bajaji, kila ajali kwenye chombo cha usafirishaji haitakuwa juu yangu, haitakuwa juu yangu, haitakuwa juu yangu, haitakuwa juu yangu. In the mighty name of Jesus. Sema kuanzia leo, kila mashambulizi ya mwili kukosa nguvu hamtanishikilia tena. Sema yale mashambulizi ambayo waga yanapelekea mwili unaishia nguvu ghafla, hamtainuka tena. Wanaume nyosheni mkono wa kulia, wanawake shusheni. Sema kwa jina la Yesu, magonjwa ya moyo hayatatuvaa. Ule msongo wa mawazo hautanitengenezea magonjwa ya moyo. Kila msongo wa mawazo mimi mwanaume, kila msongo wa mawazo mimi mwanaume, hautanitengenezea ugonjwa wa moyo, hautanitengenezea pressure, hautanitengenezea stroke, wala sitabeba ugonjwa wowote wa nyumba ya baba yangu, wa nyumba ya mama yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wala pando la magonjwa alitaweka makao ndani yangu kwa jina la Yesu. Peke yangu siwezi kwenda, wepo.
Wako Bwana uwe nami,
Shika sadaka yako kwenye mkono wako wa kushoto.
Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana.
Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila ghadhabu na hatia ya kufunga mafanikio yangu, kuondoa wingu la mafanikio kwa kupandikiza magonjwa ambayo yanalenga kufilisi uchumi wangu, kila kufilisiwa kwenye uchumi ambako kimeunganishwa na magonjwa, leo najiweka mbali. Damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo ishughulike nayo magonjwa yote. Fedha zangu hazitaishia kwenye matibabu. In the mighty name of Jesus. Amen. Nimpe Yesu makofi.